Mitihani la Taifa limezidi kutangaza matokeo ya mitihani mbalimbali ya kitaifa. Matokeo ambayo tayari yamekwisha kutangazwa ni yale ya mtihani wa kidato cha pili na matokeo mengine yaliyotangazwa wiki hii ni yale ya darasa la nne. Shule moja mjini Dar es Salaam inachukua wanafunzi wenye alama za chini kama vigezo vya kujiunga na shule hiyo. Je, matokeo ya mitihani ya taifa katika shule hiyo yakoje? Waandishi wetu wa Hadubini Habari kwa Kina wametembelea shule ya rufaa ya waliofeli ya White Lake iliyopo Changanyikeni, kaskazini mwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Inaitwa shule ya rufaa ya waliofeli, wanafunzi walioshindwa mitihani ya msingi na sekondari kutokana na mazingira mbalimbali, ikiwemo wanafunzi wenye vichwa vigumu kuelewa na kufuatilia masomo darasani kwa haraka. Ni shule inayokiuka misingi yote inayotumiwa katika kudahili wanafunzi hapa nchini kujiunga na shule za sekondari, ikijaribu kubadilisha mfumo wa sasa katika shule za msingi na sekondari za serikali na binafsi unaojali wanafunzi wenye uwezo, wenye alama za juu na kutelekeza kabisa wanafunzi waliofeli kwenye wenye alama za chini. Hadubini yafunga safari hadi shule ya White Lake. Matarajio ni kwamba shule hii ambayo inachukua wanafunzi ambao wamepata viwango vya chini, alama za chini za 0 kuendelea, nayo vile vile iko katika mfumo wa kufanya mitihani, na hapa tutaona kwamba nao wamefanya vipi, wakati ikijulikana wazi kwamba viwango vya kuingilia hapa ni 0, lakini kutoka pengine ni 90, 100 huko. Sasa tutaona leo hapa, je, mambo yameendaje katika mitihani ambayo inaendelea nchi nzima na matokeo yakitolewa.
Mafanikio walioyapata tangu nije yameonyesha uhusiano wa hiki tunachokisema kwamba unapoingia hujui, unapoingia na maksi ndogo utamaliza shule ukiwa juu.
Tuanzie na kidato cha sita mwaka jana.
Kidato cha sita, wale waliokuja kidato cha waliomaliza form 4 kwenye mashule huko wakafeli, wakaja hapa wakarudia, walifanikiwa. Kwa mfano, nilikuwa na mwanafunzi mmoja anaitwa Caroline Ndunguru, alifanya vibaya mtihani wa kidato cha nne na akaja kwa maana ya kurudia mtihani.
Umefanikiwa kiasi gani?
Aliporudia mtihani hakufanya vizuri mitihani tuliyompa, lakini baadaye akarudia akamaliza form 4 akafaulu ndani ya mwaka mmoja. Alifanya vizuri wakati anaendelea na form 5, akafaulu akaingia form 6 na ameenda chuo kikuu. Amefaulu vizuri sana. Ni mtoto ambaye ungemchuja usingemchukua kwa marks alizoingia nazo sizo. Lakini kidato cha nne ambao alihamia, sio kwamba alianza nao form 1. Unajua hao wanaochukua mwishoni mwishoni wanakuwa tayari wameshaathirika, unatakiwa na muda hata kama miaka miwili mitatu ili kuwaweka sawa. Lakini sasa wazazi wengi mara nyingi wanakuletea mtoto mwishoni amechujwa huko mwaka form 4 hapa, inakuwa ni ngumu sana wakati mwingine. Lakini hawa ambao wanakuja mapema, at least wana miaka miwili. Mwaka jana tuliona walikuwa wanafunzi 11 waliomaliza kidato cha nne ambao wote walikuwa ni ma reject katika mashule mengine. Hakuna hata mmoja aliyekuja hapa kwa story nzuri. Ukiwasikia wenyewe wanaweza kukwambia wanafunzi hao wavulana wote wamefaulu kwenda form 5. Ni msichana mmoja tu naona alipata bahati mbaya alikosa.
Je, hawa walioingia kwa viwango hivi vya kinyonge wameweza namna gani kufanya mitihani ya kidato cha pili ambao matokeo yameshatangazwa?
Wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa ni 83 na walifaulu kwa daraja la kwanza, la pili, la tatu na wengine walipata daraja la nne. Hata matokeo ya form 2 yako hapa. Wanafunzi wengi wamefanya vizuri na wote wamefaulu kwa viwango mbalimbali ikiwa distinction, merit, credit na pass. Kwa hiyo kama tuna tamaduni za kufaulisha wanafunzi wote, form 6 ndio huyo 100% akaenda chuo kikuu, tunajivunia sana kwamba malengo yetu yanafanikiwa. Zinakupa
Nini siri ya mfumo huu ambao zero inakuwa 190 hero?
Yeah.
Nini siri?
Kwa kweli yapo mambo mengi sana. Yapo mambo mengi hatuwezi kuyamalizia tu kwa kuongea mezani.
Lakini kwa ufupi,
Lakini kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikasaidia watoto hawa ambao wamekata tamaa wabadilike, cheza na saikolojia.
kucheza na saikolojia maana yake ni mwalimu?
Cheza na saikolojia. Maana yake ni kwamba ukishamwambia mtu hawezi. Kuna rafiki yangu mmoja Msomi mmoja nampenda sana alikuwa anasema, if a person tells you that you can't do this, it needs 17 people to tell you that you can do it. Mtu mmoja akwambia hivi huwezi, wanatakiwa tu 17 waje kuambie amekudanganya bwana, unaweza. Mtu wa kwanza, wa pili, 10, 17 ndio kidogo unaweza kuwa na imani. Ndicho kinachowapata hawa watoto sasa hivi. Na watoto wengi sana ukianzia kwa wazazi wao washawatukana, huna akili, huna akili. Wamekwenda shuleni wamekutana na walimu ambao wanataka watoto wenye akili, wewe huwezi. Wanatakiwa watu zaidi ya hao kuondoa ile sumu kichwani kwamba mtoto anaweza. Wanafunzi wengi wa darasa la saba wengi wameachwa mitaani, ndio ninaohangaikia sasa hivi.
Unahangaikia vipi?
Ninawahangaikia, nimekuwa nikipita shule nyingi sana na naendelea kuchukua fursa hii kwenye media kutangaza wanafunzi wote waliofeli kwa wastani wa D hawajachaguliwa na serikali kwenda sekondari. Wako wengi, ukiangalia wastani wa kila shule, almost kila shule imeacha wanafunzi 30. Shule zizo nyingi, wengine zaidi ya hapo. Ukijumlisha kata moja mara nchi nzima.
Kwa hiyo unawataka wote hao?
Wanafunzi, yes.
Wote unataka hao?
Shule zetu zimepanuka, tumepanua wigo. Tuko tayari kushughulikia Watanzania na huu ndio msaada wangu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu John Magufuli katika kuhakikisha tunasukuma gurudumu la elimu na kusaidia Watanzania wengi wapate elimu. Nataka hawa ambao hawana pa kwenda mpaka sasa. Nimekuwa nikiwapokea kila siku na huu ndio ushuhuda wa kuona kwamba wameachwa kwa sababu hawabebeki.
Wewe unawabeba.
Naombeni muendelee kuwafuatilia watakapoendelea na vidato vyao. Form 2 matokeo yakitoka, njoni mwatembelee. Wote watafanya vizuri.
Je, ni mbinu gani nyingine zinazotumiwa na shule hii ya waliofeli kuendeleza vipaji vya wanafunzi wa shule hii ambao dhahiri wanaonekana kupata mafanikio makubwa katika mitihani ya taifa?
Tunapompokea mtoto sisi hapa, kitu cha kwanza tunamfanyia tathmini. Tathmini hii imegawanyika kwenye makundi matatu. La kundi la kwanza, je, huyu mtoto ni mzuri kwenye kitu gani? Haijalishi, inaweza ikawa ni kielimu, inawezekana ikawa ni kitabia, inawezekana ikawa ni kipaji, labda wengine wanaimba. Kwa kila mwanadamu ameumbwa na kitu fulani ambacho ni cha ziada. Hicho tukisha kugundua ndicho kinakuwa ni sehemu mojawapo ya kuanzia safari yake ya matumaini ya kufikia kule anapopataka. Lakini kitu cha pili pia tunamwangalia yeye kitaaluma. Kule tayari ameshaonekana hafai, lakini kweli hafai? Haiwezekani akawa hafai katika kila kitu. Unaweza ukakuta hafai labda kwenye hesabu anapata 10, lakini labda kuna somo hata Kiswahili anapata 20 au 40. Kwa hiyo kuna moja ambalo kidogo ana nafuu. Kwa hiyo hilo hilo ambalo ana nafuu nalo ndio hilo hilo tunaloanza nalo. Lakini pia tunaenda mpaka kwenye mambo ya kidini. Tunamwangalia, je, huyu mtoto naye ana uwezo gani? Kuna wengine hapa ni wazuri sana kwenye Qur'ani. Anaweza akakutajia Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunamwambia kama unaweza ukaweza kuikariri Qur'ani, kwa nini sasa usikariri history? Unashindwa kujua historia inakuwaje. Kwa hiyo unakuta anapoanzia pale, unapompa matumaini na yeye anakuwa ndio safari mojawapo, starting point inakuwa ndio benchmark. Kwa hiyo ile pale kwetu kwanza ni ule upungufu ambao kwetu ni zero, lakini hero unamgundua ni hero labda kwenye Qur'ani, ni hero labda kwenye kuimba, ni hero labda kwenye ukakamavu, ni hero kwenye tabia. Sasa ile kwetu ndio inakuwa ni benchmark, starting point. Kwa hiyo tunamwanzia na kile pale, baada ya hapo sasa ndio tunarudi kwenye mambo ya kitaaluma. Ndio maana ukiangalia utakuta tuna katika kuwajenga kuwa pamoja tumeanzisha utaratibu wa gwaride. Watoto wanafanya mazoezi hapa ya kuwa wakakamavu, wanacheza gwaride, na hilo gwaride linawasaidia wao wenyewe kwanza kuwa pamoja na kujua kwamba katika mafanikio yote yanaanza na wewe mwenyewe, lakini huwezi ukafanikiwa ukiwa peke yako, lazima mfanye ushirikiano. Kwa hiyo apende asipende, kwa kuwa tu kwenye gwaride kwanza atakuwa na nidhamu, lakini pia atakuwa anajifunza jinsi ya kushirikiana na wenzake. Lakini baada ya hapo tuna vijana wengine ni wapiga kinanda wazuri tu. Kwa hiyo ina maana hawa ni vijana ambao ukiwajengea msingi na ukawatengenezea namna ambayo wanaweza wakageuza kile kipaji kikawa ni fedha, kwa sababu maisha hayako systematic kwamba unaweza ukafaulu tu basi ndio ukafanikiwa. Unaweza ukafaulu kwenye ngazi zingine, ukawa mwimbaji mzuri tu, mwingine anaweza akawa ni mcheza mpira mzuri tu. Kwa hiyo ile hero yake, kile kianzio chake alichonacho, hicho ndicho ambacho tunakuwa kwetu ni sehemu mojawapo ya kuanzia.
Ukawadia wakati wa kusikia kauli za wanafunzi walioingia shuleni hapo kwa alama za unyonge na kufanya mitihani ya kidato cha 6, 4 na kidato cha pili.
Kwa jina naitwa Caroline Gilbert Jungulu. Nilikuwa mwanafunzi wa hapa White Lake High School mnamo 2011. Baada ya kuwa failure wa kidato cha 4 nikaja hapa kwa ajili ya masomo ya kurudia. Nilipofika hapa shule nikutana na policy ya Zero to Hero ambayo ni policy au sera inayomsaidia mwanafunzi mwenye kiwango cha chini kutoka pale alipokuwa kupanda kwenye kiwango cha juu. Kwa hiyo nikakaa hapa na uongozi wa shule nikaanza kusoma masomo ya kurisiti form 4, matokeo yakatoka nikapass. Mwanafunzi ambaye nilifeli mara ya kwanza, lakini matokeo yametoka kurudia, nimefanya vizuri tofauti na matokeo yangu ya nyuma. Nilikuwa na A, B+, C ndio somo ambalo nimefeli zaidi. Kwa hivyo nikaamua kuendelea hapa kidato cha 5 na cha 6. Kwa kuwa niliamini kwamba ningefanya vizuri kutokana na imani ambayo nilikuwa nayo na sera hii pia. Kwa hiyo nikasoma kidato cha 5 hapa, cha 6 mwaka jana, matokeo yametoka mwezi wa 6, nimetoka na merit. Nilikuwa nachukua combination ya HGL. Nimefanya vizuri. Namshukuru Mungu kwa sababu sera hii imenisaidia kutoka kwenye hali niliyokuwa nayo ya zero mpaka nimekuwa hero. Kwa sasa nipo chuo cha kikuu cha Tumaini University of Dar es Salaam, ninachukua sheria.
Kwa jina naitwa Elena Juma. Nimekuja hapa nilikuwa na miaka 21 kuanza masomo yangu ambayo nilikuwa sijui kusoma na kuandika. Nimesoma hapa darasa la kwanza hadi la pili, la tatu, la nne nikamaliza. Nikawa humu nilivyoenda nikaona nisiendelee, nikaenda kusomea VETA mambo ya kuka kupika. Nimepika, nimemaliza kusoma masomo yangu miezi mitatu, nikapata cheti changu, nimeajiriwa sasa hivi na kazi yangu.
Kwa jina naitwa John Dominic. Nilivyokuwa nasoma katika shule ya Suji, matokeo yangu yalikuwa sio mazuri sana. Na katika mtihani wangu wa form 2 sikuweza kufanya vizuri katika masomo yangu. Hivyo ikanibidi kuhama na kuwapelekea wazazi kunihamisha katika shule hii ya White Lake High School, ambayo iliweza kunisaidia katika masomo yangu, kuniweza kunifikisha hapa nilipo. Kwa ambapo sasa hivi niko form 5 katika shule hii ya White Lake High School.
Kwa jina naitwa Davis Charles, nimetokea katika shule ya Alpha High School ambapo nilikuwa nasoma zamani. Nilikuja hapa White Lake, nilitokea kule Alpha wakati nilipokuwa na masomo yangu yalikuwa sio mazuri. Nilikuwa napata F, E, D, C. Sa nilipokuja hapa White Lake kwenye hii policy ya Zero to Hero ilinisaidia kwa sababu kule walisema mimi sina akili na sijiwezi. Kaniambia either nirudie au nitafute shule. So tukatafuta tafuta shule, so tukaikuta White Lake. Kwenye tulivyokuja White Lake, mkuu wa shule akatuambia hapa ndo tumefika na watu kama sisi ndo tunahitajika. So kwa bidii, kwa ile nguvu aliyonipa mwalimu mkuu wa shule, aliniwezesha mwenyewe kisaikolojia niweze kuperform vizuri kwenye masomo yangu. Na namshukuru Mungu nimeingia form 2 na nimefanya mtihani wangu wa NECTA na nimepata division 1, sina E na D na C na A na B plus, na hata tukiangalia kwenye masomo ya math na B.
Ubunifu ni mpango mzima katika kupambana na matatizo yanayoikabili dunia pamoja na wanadamu wanaishi duniani. Na bila shaka yoyote ubunifu uliofanywa na shule hii ya White Lake katika mpango wake wa Zero to Hero, mwanafunzi anaingia mnyonge na kutoka shujaa, bila shaka ni kati ya mapinduzi makubwa yanayoendelea katika tasnia ya elimu hapa nchini. Selemani Mkufya, Hadubini ya TBC.